Hakuna anayehitaji kukumbushwa au kupewa somo kuhusu vituko vya maisha ya Kim Jong Un na taifa la Korea Kaskazini. Nchi nyingi za Magharibi zinamwangalia Kim Jong Un kama dikteta kutokana na aina ya maisha wanayoishi wananchi wa Korea Kaskazini, na sisi kama Bongo Fasta tulijitahidi kukuletea video mbalimbali kumhusu Kim Jong Un, lakini kuna jambo moja tuliliacha na leo ni siku njema kulimalizia. Katika historia kuna watu wengi sana waliowahi kuonyesha udhaifu wao kupitia mwanamke, kuanzia vitabu vya dini mpaka vitabu vya historia za viongozi mbalimbali. Hivyo hii inanipa hamasa ya kutaka kujua, je, mke wa Kim Jong Un ana mchango gani katika maisha ya Kim Jong Un? Na je, anaishije na kiongozi huyu anayebadilika kila dakika, hasa katika nchi inayodaiwa kuwa na sheria ngumu sana? Baada ya kupitia vyanzo mbalimbali, nikagundua maisha ya ajabu na sheria kali anazotakiwa kuzifuata mke wa Kim Jong Un. Hivyo leo nimekuandalia baadhi ya sheria hizo, lakini kabla hatujaendelea, napenda nikutajie sheria nyepesi ya kukaa hapa Bongo Fasta ni kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele. Mimi naitwa Justin Shed. Sasa twende kazi. Namba 1, ndoa ya kulazimishwa. Ukiachana na tabasamu na vicheko unavyoviona kwenye picha nyingi za mke wa Kim Jong Un anapoonekana kwenye maeneo ya hadhara, ukweli uliobainika na wataalamu mbalimbali ni kwamba mwanamke huyo aliolewa na Kim Jong Un kwa kulazimishwa. Inadaiwa kuwa baada ya babake Kim Jong Un, mzee Kim Jong Il, kupata kiharusi mwaka 2008, dikteta huyo akiwa kitandani akatoa amri kuwa mwanawe Kim Jong Un afunge ndoa ya haraka na mrembo Ri Sol Ju, na bila kupoteza wakati taratibu zikaanza, na mwaka 2009 Kim Jong Un na Ri Sol Ju wakafunga ndoa, na mwanamke huyo hakuwa na nafasi ya kupinga, kwani kauli ya dikteta haipingwi. Namba 2, jina jipya. Ukiachana na unene na kiduku cha Mheshimiwa Rais Kim Jong Un, uongozi wake umekuwa ukisifika sana kwa kuendeshwa katika siri kubwa. Na hii haikuanza kwa Kim Jong Un pekee, jambo hilo lilianza hata kwa babake Mzee Kim Jong Il, kwani inafahamika kuwa Kim Jong Un alisoma shule akitumia jina jingine na hakuna aliyejua kuwa yeye ni mtoto wa rais wa Korea Kaskazini. Hivyo hata baada ya kuoana na mkewe, mwanamke huyo ilibidi abadili jina kabisa. Kwa maana hiyo, jina nililokutajia, yaani Ri Sol Ju, ni jina ambalo alipewa upya baada ya kuwa mke wa Kim Jong Un, na mpaka leo hii jina lake la awali halijulikani. Kama nilivyokueleza kuwa hii si mara ya kwanza kwa viongozi wa taifa hilo kufanya hivyo, kwani mfumo huu ulifanyika hata kwa mama yake Kim Jong Un aliyekuwa akifahamika kwa jina la Ko Yong Hui, na baadaye akadaiwa kuwa alikuwa akiitwa Ri Un Sil. Namba 3, historia ya nyuma. Moja kati ya sheria ambayo mwanamke huyu anatakiwa kufuata kwa kipindi chote atakachotaka kuendelea kuishi ni kutofichua jambo lolote kuhusu maisha yake ya nyuma, kuanzia marafiki, historia, picha wala jambo lolote la maisha yake ya zamani. Licha ya madai kuwa serikali ya Kim Jong Un ilifanya operesheni kubwa sana ya kuondoa kila data ya maisha yake ya nyuma, lakini kuna baadhi ya mambo yamekuwa wazi mpaka hivi sasa. Imefahamika kuwa kabla ya kuoana na Kim Jong Un, mwanamke huyu alikuwa mwimbaji wa bendi ya Korea Kaskazini na alikuwa akizunguka nchi jirani na bendi hiyo kuiwakilisha nchi. Na wengine wanadai kuwa hata Kim Jong Un alimuona mwanamke huyo na kuvutiwa naye alipokuwa akitumbuiza katika tamasha la kitaifa. Wakati wakiwa na bendi hiyo, walifanikiwa kutoa album, lakini kwa bahati mbaya sana, baada ya kuolewa na Kim Jong Un, watu wasiojulikana wa serikali ya Kim Jong Un walifanya msako nyumba kwa nyumba, wakizikusanya CD na tape zote zilizokuwa na nyimbo za bendi aliyokuwepo mke wa Kim Jong Un. Na kuna madai kuwa watu takriban 9 kutoka kwenye bendi aliyokuwa akiimba mwanamke huyo waliuawa ili kuficha siri ya maisha yake ya nyuma. Namba 4. Usionekane hadharani peke yako. Tofauti na ilivyo kwa wanawake wa marais wa nchi nyingi duniani ambao wamekuwa wakitembea maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi zao kufanya shughuli za kitaifa au binafsi, mke wa Kim Jong Un kwake haipo hivyo, kwani mwanamke huyo hatakiwi kuonekana popote bila ya Kim Jong Un kuwepo pembeni yake. Hivyo endapo Kim Jong Un hataonekana mwaka mzima, basi hakuna ambaye atamuona mwanamke huyo.
Na wakati mwingine hata katika matukio ambayo mumewe anakuwepo, yeye hubaki nyumbani na Kim Jong Un huonekana akiwa na dada yake na viongozi wengine. Namba 5. Mimba na watoto hawatakiwi kuonekana. Katika kipindi chote cha ndoa yao, Ri Sol Ju hajawahi kuonekana akiwa na mimba wala kuonyesha watoto wao, japokuwa kumekuwa na fununu kuwa wawili hao mpaka sasa wana watoto watatu. Moja kati ya shahidi zilizopatikana ni kutoka kwa mcheza basket wa zamani Bwana Dennis Rodman, ambaye ni rafiki mkubwa sana wa Kim Jong Un, kudai kuwa alifika nyumbani kwa Kim na alimpakata mtoto wake wa kike. Kutokana na aina ya uongozi wa Korea Kaskazini, iko wazi kuwa mmoja ya mtoto wa Kim Jong Un anatakiwa kurithi madaraka na kuwa rais wa nchi hiyo, kwani kwa mujibu wa nchi hiyo, rais ni lazima atoke kwenye familia hiyo. Hivyo hii inadaiwa kuwa ndio sababu ya kuwaficha watoto hao, na wengine wamedai kuwa mwanamke huyu alitakiwa kulazimishwa kuzaa mpaka pale alipopata mtoto wa kiume, na hata baada ya mtoto huyo kupatikana hajaonyeshwa kwa watu kutokana na kuhofia usalama wa mtoto huyo. Namba 6. Hatakiwi kuonana na familia yake. Sheria kali za Korea Kaskazini hazijamwacha salama First Lady wa nchi hiyo, Ri Sol Ju, kwani inadaiwa kuwa mwanamke huyo amewekewa katazo la kuonana na familia yake muda wowote anaojisikia. Na tangu ameolewa na Kim Jong Un, inaaminika kuwa hajaonana na familia yake kwa kipindi kirefu, na kama wameonana basi ni mara chache sana. Namba 7. Mavazi. Moja kati ya sheria inayotazamwa sana Korea Kaskazini ni mavazi yanayovaa mtu. Hutakiwi kuvaa mavazi ghali au mavazi yanayoendana na utamaduni wa kimagharibi, ikiwemo nguo zenye brandi kubwa kubwa. Lakini mke wa Kim Jong Un amekuwa akionekana kupendeza na mavazi haya kwenye maeneo mbalimbali, na wataalamu wanadai kuwa amekuwa akilazimishwa kuvaa mavazi hayo ili kuuonyesha ulimwengu kuwa Kim Jong Un ni mtu bora na anayejali, lakini pia kuonyesha picha bora ya taifa. Namba 8. Marufuku kupiga picha hovyo. Korea Kaskazini wako makini sana kwenye kuchagua nini kionekane ulimwenguni na nini kisionekane. Na moja kati ya vitu vinavyoangaliwa kwa umakini ni picha zinazopigwa wapo Kim Jong Un na familia yake. Mke wa Kim Jong Un haruhusiwi kupiga au kupigwa picha yoyote na mtu yoyote isipokuwa kwa ruhusa ya Kim Jong Un. Hivyo hata anapokuwa katika matukio ya hadhara, wapiga picha huedit na kumuondoa katika picha hizo. Mwisho wa matukio kamera zote hukaguliwa, na endapo kuna picha yoyote ambayo Kim Jong Un hataki ionekane, basi hufutwa mara moja. Namba 9. Haruhusiwi kutoka nje ya nchi. Baadhi ya mambo unaweza kudhani si kweli, lakini huo ndio ukweli wa kile kinachoendelea Korea Kaskazini. Wakati wananchi wa Korea Kaskazini hawaruhusiwi kutoka nje ya Korea wala kupiga simu nje ya nchi yao, mke wa rais naye haruhusiwi kutoka nje ya nchi hiyo. Ri Sol Ju kabla hajaolewa na Kim Jong Un alikuwa kwenye bendi ambayo walikuwa wakitoka nje ya nchi, na pia alisoma muziki nchini China, lakini baada ya kuolewa na Kim Jong Un hajawahi kuvuka mipaka ya nchi hiyo. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, kisha bonyeza neno subscribe, kisha alama kengele. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.